Kiongozi yoyote mwenye busara huwa hakurupuki. Kilipoundwa kikosi kazi kilalalamikiwa na watu wengi sana, kilalamikiwa na wanaharakati, kilalamikiwa na baadhi ya wanasiasa, na wapo waliokisusa ambao waliitwa hawakwenda. Sisi tangu mwanzo tulijipa nafasi ya kuangalia nini kinachokwenda kutokea, na kwa sababu hiyo ile subira ya mama, ule uamuzi wake wa kuunda kikosi kazi ili kuweza kutafakari na kumshauri, hatimaye umeonekana leo. Hili aliloliamua la mikutano ya hadhara kuendelea kufanya kazi ni jambo la msingi sana katika demokrasia, kwa sababu wananchi wetu sasa watapata kupokea maoni ya wanasiasa na kutoa pia maoni yao. Angalizo la mama ni amani na utulivu wa nchi uzingatiwe. Kwa hiyo mimi nazidi kuwaomba Watanzania waunge mkono jambo hili na walifanye kwa mujibu wa sheria kama mama alivyosema. Lakini pia na waomba wanasiasa wenzangu, kama rai ya mama ilivyo, kama rai ya Mheshimiwa Rais ilivyo, tushirikiane.